Haleluya.
Amen.
Inasema wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Sasa mtu analichukua tu andiko hili, anatimka nalo, anachukua kwa mstari, anatimka nako. Unaona, Biblia inasema waliwapaka watu mafuta waliokuwa wagonjwa wakawapoza. Hili neno wakawapoza lilikuwa linamaanisha wakawaponya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kumbuka hawa wanafunzi ndio waliokuwa miongoni mwa watu walioanza na Agano Jipya. Lakini wakati haya yanafanyika walikuwa bado wanaishi katika Agano la Kale. Sijui kama naeleweka vizuri. Naeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri.
Ndio.
Lakini pia wakati huo Yesu bado alikuwa hajawafundisha somo hili tunaloendelea nalo la kuomba lolote kwa jina la Yesu. Wakati wanafanya haya, Yesu tumeona, tumesoma wenyewe. Tunasema akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hiyo namba moja. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Mstari wa 10, mstari wa 7. Akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Aliwapa amri juu ya pepo wachafu.
Wachafu.
Kwani Biblia inasema aliwapa mafuta?
Hapana.
Aliwapa mafuta?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Aliwapa mafuta?
Hapana.
Aliwapa amri juu ya pepo wachafu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mstari wa 8, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu. Kwani aliwaambia wachukue mafuta waende nayo?
Hapana.
Sijui kama wananielewa vizuri.
Ndio.
Andiko liko wazi, unajua. Biblia iko wazi, yani ashukuriwe Mungu. Hata wewe unayemtazama kwa njia ya mitandao ya kijamii pia, kama unayo Biblia yako utaweza kujisomea mwenyewe na utayatafakari maneno haya, yatakusaidia. Alipowakataza wasichukue kitu cha njiani, kuna vitu vingapi? Vitatu alivyowaruhusu kwenda navyo. Kitu cha kwanza aliwaambia fimbo. Kitu cha pili aliwaruhusu kujifungia viatu. Aliwaambia waende na nini? Na viatu wajifungie viunoni mwao. Na kitu cha tatu aliwaambia waende na kanzu moja moja kila mmoja. Yaani nguo uliyovaa hiyo ndio uende nayo. Usiende na kitu kingine zaidi ya hivi vitu vitatu. Sasa tunawaona hao kwa sababu kipindi kile bado walikuwa wanaishi katika Agano la Kale na walikuwa bado wanaenenda katika mfumo na tabia za Agano la Kale. Ndio maana wakachukua na mafuta kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kumbuka mwanzo wa andiko letu unasema akastaajabu kwa sababu ya kutofanya nini? Kuamini kwao. Sasa kwa nini watu hawa walipoombewa na kupakwa mafuta wakapata kuponywa? Ilikuwa ni kwa sababu kwanza bado lile somo la ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, wanafunzi hao walikuwa bado hawajaweza kulipata kwa usahihi, kwa ufasaha. Yesu alikuwa hajawafundisha kwa mzigo somo hilo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo walienda kulingana na utaratibu waliokuwa wameuzoea, kulingana na Agano la Kale ambalo wakati huo walikuwa wanaishi katika hilo. Unajua Agano Jipya halikuanza wakati Yesu anaishi. Agano Jipya lilianza siku Yesu alipomwaga damu yake msalabani. Hapo ndipo Agano Jipya lilipoanza. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaishi na wanafunzi wake akiwafundisha, kipindi kile ilikuwa ni Agano la Kale, lakini alikuwa anawaandaa kwa ajili ya kuingia katika mfumo mpya wa Agano Jipya.
Amen.
Kwa hiyo hata pia hapa watu waliponywa kwa sababu kipindi hicho watu hao walikuwa bado hawajaweza kupata uelewa, hawajaweza kupata mafundisho kwa habari ya jina kuu, jina la Yesu linaloweza kuponya magonjwa yote. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jamani, Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hawa watu wakawapaka watu mafuta. Kwani Yesu aliwaagiza kwenda na mafuta? Lakini walienda nayo kwa sababu ulikuwa ndio mfumo wa Agano la Kale.
Hapana.
Ili ifanyike huduma unaenda na mafuta. Sijui kama naeleweka vizuri.
Ndio.
Ili ifanyike huduma unaenda na mafuta, na hawa watu walikuwa bado wanaishi katika mfumo wa Agano la Kale. Kwa hiyo mambo yao yalifanyika kiagano la Kale. Na hata Yesu pia akawasikia, akawaponya wale watu, kwa sababu bado watu hawa walikuwa Hawajapata mafundisho ya kuhusu kuomba lolote kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia sababu nyingine ambayo Mungu aliamua, ambayo Yesu aliamua kuwaponya watu wale, ni kwa sababu pia bado Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema na mshauri wa ajabu alikuwa bado hajadhihirika ndani yao. Kwa hiyo ili Roho Mtakatifu aonekane akitenda kazi, kwa sababu kipindi kile bado alikuwa katika mfumo wa Agano la Kale na bado Agano Jipya lilikuwa halijakamilika, walilazimika kutumia mafuta yale kwa sababu bado Agano Jipya lilikuwa halijakamilika. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jamani, huu ni mfumo huu ni msimu wa Pasaka. Huu ni msimu wa nini? Wa Pasaka.
Pasaka.
Tunatakiwa tujifunze mambo makuu na ya muhimu ya msingi katika maisha yetu ya wokovu. Sio tu tunaishiishi tu kusema tumeokoka, kusema tumeokoka maadamu tunaenda kanisani kila siku. Hapana. Hiyo sio kazi ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Lakini pia tunamuona kuna huyu mtu hapa anaitwa Yakobo. Yakobo 5. Yakobo 5:14. Yakobo 5:14. Biblia inasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio andiko hilo mtu anachukua sasa, anakimbia nalo. Tena miongoni mwa watu ambao walichelewa kumwamini Yesu, Yakobo alikuwa mmoja wao. Na unajua Yakobo huyu aliandika kitabu cha Yakobo alikuwa ni ndugu yake na Yesu. Yaani baada ya Yesu kuzaliwa, sawa? Baada ya Yesu kuzaliwa, mama yake pia aliwazaa watoto wengine. Na katika hao watoto wengine alikuwemo huyu Yakobo. Sasa Biblia inasema nabii hakosi heshima kwao isipokuwa kwa watu wa nyumbani.
Kwa.
I mean, hakosi heshima isipokuwa kwa watu wa nyumbani mwake. Bwana asaidie sana. Nani maneno ya Yesu? Nabii hakosi heshima isipokuwa kwa watu wa nyumbani mwake. Kwa lugha nyingine, nabii haaminiki kwa watu wa nyumbani kwao. Sasa huyu bwana Yakobo alikuja kumwamini Yesu baadaye. Narudia tena. Alikuja kumwamini Yesu baadaye sana. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, ndipo Yakobo anakuja kushtuka, la, hivyo kumbe alikuwa ni Mwokozi. Ndio Yakobo anashtuka. Yakobo huyu mwenye maandiko haya sio Yakobo yule aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu. Alikuwa ni Yakobo aliyekuwa ndugu yake, mdogo wake na Yesu, aliyezaliwa na mama yake na Yesu. Lakini pamoja na kuwa amezaliwa na mama yake na Yesu, Yakobo hakumwamini Yesu muda wote Yesu alipokuwepo hapa duniani. Isipokuwa baada ya Yesu kufa na akafufuka akaenda mbinguni, ndio Yakobo anashtuka, la, hivi kumbe alikuwa ndiye Kristo, hivi kumbe ndiye aliyekuwa Mwokozi. Ndipo Yakobo anakuja kuamini. Kwa lugha rahisi ni kwamba mafundisho mengi ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanayapata, Yakobo alikuwa hayapati, kwa sababu yeye alikuwa hajamwamini Yesu, na wakati huo pia alikuwa hana muda wa kufuatana na Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa mfano kama sasa hivi ninapofundisha hapa, kuna mtu yeyote wa familia yangu yuko hapa?
Hapana.
Kuna mtu yeyote wa familia yangu yuko hapa?
Hapana.
Kesho kesho kutwa nikisha kufa ndo wanakuja kugundua hivi kumbe huyu mtumishi wa Mungu alikuwa ameitwa na Mungu. Ndio unakuta labda wengine wanakuja wanajileta hapa, si ndio?
Ndio.
Wakishajileta hapa, ndio mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba sasa, kwa sababu wao bado walikuwa hawajaamini, walikuwa hawajajua ukweli kuhusu Yesu, walikuwa hawajajua ukweli kuhusu utumishi na wito ambao Mungu alikuwa ameniitia, wataanza kuleta mafundisho yao tofauti. Wao hawayajui mafundisho ambayo mimi nilikuwa nimeyaweka ndani, nilikuwa nikiyafundisha, ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yangu, wito ambao Mungu alikuwa ameniitia, wao hawajui. Yakobo anawaambia watu wapake mafuta wagonjwa kwa jina la Bwana. Nikakwambia sitaki kusema kwamba ni dhambi. Mimi sisemi hivyo. Mimi sisemi hivyo. Isipokuwa mimi kwa upande wangu siamini Katika vitu hivyo, katika mafuta. Mimi siamini katika mafuta, kwa sababu haya mambo yote yalikuwa yanafanyika katika kipindi cha Agano la Kale. Wanafunzi baada ya Yesu, kumbuka, baada ya Yesu kuwafundisha mafundisho kuhusu kuomba lolote kwa jina la Yesu. Ukisoma vizuri Matendo ya Mitume, mfano hata Matendo ya Mitume sura ya 3, Biblia inasema Yesu Petro akamwombea kiwete katika mlango mzuri, akamwombea yule mlemavu. Lakini alipomwombea, kwani alimpaka mafuta? Alimpaka mafuta?
Hapana.
Hakumpaka mafuta, alimwombea kwa jina la Yesu na yule mlemavu akapona. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza akafanya hivyo kama ufunuo. Mimi sikatai kwamba huwa inawezekana yapo mafunuo, lakini mimi siamini mafunuo ambayo leo ni mafunuo, kesho hayo hayo yanarudi tena. Sasa mafunuo yakirudiwa yanakuwa ni mafunuo bado?
Hapana.
Eti ni mafunuo bado?
Hapana.
Au mimi nimefunuliwa na wewe nao umeona nimefunuliwa na wewe ukaamua kufanya hivyo, ni mafunuo bado?
Hapana.
Hata kama ni mimi Mungu amenifunulia, alafu tena baada ya kuwa nimeona imetenda kazi, alafu nianze kurudia, bado sio mafunuo tena. Mafunuo yanatokea mara moja kwa mtu mmoja na kwa wakati fulani kwa ajili ya jambo fulani. Yakishatokea huwa hayarudiwi. Roho Mtakatifu tuliye naye si Roho Mtakatifu maskini. Roho Mtakatifu tuliye naye ni Roho Mtakatifu tajiri. Niliwaambia siku moja, nilimwombea kichaa pale Bagamoyo. Nilimwombea kichaa pale Bagamoyo ambaye alikuwa ni kichaa. Wakati tulipokuwa tunaomba, mtu mmoja akasema, oh, maskini ana njaa ya tangu jana. Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa nikauliza, kwa hali hii aliyonayo, tutafanyaje? Tutampa kitu gani aweze kula? Mtu mmoja akasema labda tumpe juisi. Bwana asaidie sana. Labda tumpe nini? Juisi. Basi nikatoa hela, kaambia mnunulieni juisi aje anywe. Lengo la ile juisi sio kwa ajili ya ile juisi iwe uponyaji. Lengo la ile juisi ilikuwa ni kwamba kumsaidia angalau kupoza ile njaa aliyokuwa nayo tangu jana. Ile juisi ilipokuja ndani yangu nikasikia msukumo wa kuiombea ile juisi na kumpa. Nikaiombea nikampa. Baada ya kuiombea ile juisi nikampa, baada ya hapo kilichotokea, sawa, yule mtu mapepo yalifurumuka akapata kufunguka. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lakini baada ya hapo tena Mungu akanipa jaribu, akamleta kichaa mwingine.